Gilly Bonny Online TV.
CHADEMA nasema kama kiongozi, na nawaomba wanachadema wenzangu mnielewe. Watanzania wengi mna hasira na mnatamani kulipiza kisasi. Mimi kama kiongozi wenu nasema, siku ambako mtageuka kuwa chama cha visasi, kwanza niondoeni Mbowe kama mwenyekiti, kwa sababu siwezi kuwa mwenyekiti wa visasi. Lazima tumweke Mungu katika uongozi wetu, na Mungu wetu ametuambia tusiwe watu wa visasi. Tumeambiwa tusamehe, tusamehe mara 70. Hatuwezi kupata baraka za Mungu kwa kumwaga damu za watu. Wako watu wengi wamefanyiwa visa vingi, mwenyewe Mbowe amefanyiwa visa vya kutosha, lakini niko imara na na amani kuliko jana, kwa sababu sijamlipiza mtu kisasi. Ndugu zangu, kila jambo linalotokea kwenye maisha haya lina kusudio la Mungu. Kama sisi tunamwamini Mungu na tukasimama katika misingi ya uadilifu na haki, hatuwezi kuwa watu wa kulipiza kisasi. Tunataka tuwe watu wa kuunganisha taifa na sio watu wa kulisambaratisha taifa. Tunataka tutumie kila mbinu ya kiharakati inayowezekana kuleta mabadiliko chanya katika nchi yetu. Siwaambii muwe waoga, siwaambii msubiri mpige magoti wakati mnapigwa misumari, ila nawaambia lazima tutumie mbinu ambazo haziendi kunyima haki kwa Watanzania wenzetu. Kama Watanzania wenzetu walipora haki, sisi tukairejeshe haki kwa makundi yote. Tukafanya ushindani wa haki, tukafanya ushindani unamjali Mungu, unaothamini ubinadamu wa Watanzania wote. Tukarejeshe furaha na tabasamu kwenye fikra na mioyo ya Watanzania. Tukafanya siasa za ushindani, lakini ushindani wa haki. Hatutegemei na sisi tukaibe kura, lakini hatutakubali tena kuingia kwenye uchaguzi wenye mifumo ya kihuni kama uchaguzi uliofanyika mwaka 2019 na mwaka 2020. Lakini haimaanishi kwamba tutapiga magoti eti tutalia hatushiriki uchaguzi kwa sababu hatuna tume. Tutaitaka tume na tume tutaipata, wapende wasipende, tutaipata tume huru ya uchaguzi. Tunawapa nafasi ya kutafakari. Mwenyekiti wa tume eti leo yuko ofisini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa tume ya uchaguzi yuko Mahera, yuko ofisini Dar es Salaam. Hawa watu walistahili kuwa mahakamani wakijibu tuhuma mbalimbali walizolikosea taifa hili. Leo mwenda zake kaenda, wasaidizi wake wapo, tunamsikiliza Martha. Martha anatuambia nini? Peoples, ndugu zangu, tuliona uonevu wa viwango vya lami, na jambo hili niliseme leo kwa sababu wengi wanaogopa kulisema. Miaka 5 ya Magufuli, serikali ya CCM chini kupewa kila nafasi kubwa ya uongozi katika nchi. Naomba niweke msimamo wa CHADEMA. Chama hiki ni cha Watanzania wote, wa makabila yote, wa dini zote, wa rangi zote. Siku zote tutasimamia katika haki za watu wote, sio Wachaga wala sio Wasukuma wala sio Wamasai wala sio Wameru. Tunataka Watanzania wa makabila yote tukaishi kama ndugu. Kila likawe na haki ya kula keki ya nchi yetu. Tusiingize siasa za kipumbavu zilizopitwa na wakati za kikabila. Ukabila, miaka 60 baada ya uhuru tunazungumza ukabila. Tunamwambia Mama Samia Suluhu na chama chake cha Mapinduzi kwamba Chama cha Mapinduzi kijirekebishe, kisiruhusu siasa na sera za kikabila kwa kabila lolote nchini. Asipendelewe kabila lolote, kila Mtanzania apewe haki inayomstahili. Na uongozi wa nchi yetu usitolewe kwa misingi ya ukabila. Uongozi wa nchi yetu utolewe kwa misingi ya uwezo wa mtu kuwa kiongozi. Kama mwenye uwezo wa kuongoza ni Msambaa, na akawe Msambaa. Kama mwenye uwezo wa kuongoza ni Mhaya, na akawe Mhaya. Serikali tutakayoongoza ya CHADEMA itafuta swali kabila lako kwenye kila fomu itakayotolewa na serikali. Hatutaulizana ukabila, tutaheshimu Tanzania wetu. Kwisha. Sawa sawa Arusha, sawa sawa CHADEMA. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa hiyo tumepita mengi ya kujifunza. Watu wameumizwa sana. Napozungumza bado wenzetu wengi wako magereza. Sitaki kufanya hoja hiyo kuwa hoja ya mkutano wa leo. Hayo tutaendelea kuelezana. Nimesema kilele cha ukatili wa utawala wa Magufuli kilikuwa uchaguzi mkuu. Tumepata bunge haramu, tumepata wabunge haramu, tumepata mamea haramu, halmashauri za majiji na halmashauri za wilaya haramu, wawakilishi wa watu haramu. Sasa sisi tulisema hatutambui uchaguzi ule na hatutambui matokeo ya uporaji ule. Na kama chama tulijipanga kweli kweli. Kwa hiyo leo tuna rais mpya, na napenda wanachadema wenzangu tumuombee sana huyu mama, akamwogope Mungu, akarejeshe utengamano wa taifa letu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.